Hi guys, welcome back again to the Original East Media. Na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, kwa majina mimi ni Kawi, kwa wale wenye hamnijui. And today nataka tuongee kidogo kumuhusu Queen Darleen. Kama kawaida amekuwa topic, manake amekuwa anapatwa na matukio one after another. So tukumbukeni kidogo, Queen Darleen ni husband snatcher, Mwizi wa bwana, mwizi wa mabwana. Kama mnakumbuka hata before ameolewa na Isiaka, Queen Darleen kuna kipindi ametandikwa, yani amecharazwa na mke wa mtu hadi akamtoa kwenye gari ya mume wake. Hiyo video jamani, sijui kwa nini nilifuta, ningewawekea hapa. Alicharazwa, I think most of you mnakumbuka. Alipigwa, alidundwa. Sababu gani? Alienda yuko na bwana wa mtu kama side chick. So Queen Darleen specialist yake ni special kipengele chake ni kuiba mabwana za watu. Na sijui sasa angeumbwa akaumbika angeiba wangapi yani. Ai, seriously. Na ujue kwanza I think bahati yake ilikuwa tu sababu most of the men walikuwa wanafikiria yeye ni dada yake Diamond. Sasa hii I think atafulia sana, maanake washajua tu ni jirani ya Diamond. Ha ha ha. So kama mnakumbuka, Queen Darleen akajibebesha mimba ya Isihaka, alafu akamforce Isihaka amuoe. Okay, it's okay. Ujue Isihaka na yeye alikuwa ameingiana, alikuwa ameingia box kabisa because alikuwa anajua ana oa dada yake Diamond, eh? Alafu ndo baadaye akafind out kwamba ameoa jirani yake Diamond, yani ameoa rafiki yake kina Nyange. So anyway, that is not it. The thing is the way Queen Darleen aliingia kwenye hiyo ndoa na the way alimsema mke mkubwa, yani ile kumnyanyasa mke mkubwa, kumwambia huwezi zaa. Yani tuko na ma screenshot venye Queen Darleen, yani ndo sometimes unaambiwa ukiongea bakisha maneno. Queen Darleen ametype kabisa, anamuita mwenzake tasa ama ndo mgumba, yani anamuita. But thank God sisi nyinyi wabunge na sisi wenyewe kama Original East mnajua tulisimama na Sabra, Swabra anaitwa throughout. Tulimtetea. Sisi huwa tunasimama na wanyonge and we are very proud of that actually, and we are very very happy. Mnakumbuka hata tulikuwa tuko ready kumchangia, but some of the people wakasema no, she has money, and which is true. Mke mkubwa ana pesa sahi. Hey, ana pesa yake, yani blessing, baraka zimemwangukia zikimwangukia mtoto, pesa, yani anyway, so kwa Queen Darleen matukio hayamwachi sababu ya mdomo wake mchafu na roho yake mbaya. Yaani unakuwa una ile sura, Tunaelewana eh? Alafu na roho nayo ndio hiyo hiyo kama sura. Hey. Cha. Anyway, so Queen Darleen amemwambia mwenzake ni mgumba ama tasa, haizi zaa. Ameandika kabisa vurugu kwa vurugu. Yaani mimi wanasema kama unaingilia ndoa ya mtu, ingililia polepole tena kwa respect, kwa amani. Manake kwanza Queen Darleen alimpata Isiaka ana pesa. Au kutaka kufikiria huyu mbaba, huyu kaka ameanzia wapi na hizo pesa amezitafuta kivipi, na alizitafuta na huyo mke mkubwa, eh? Yani show some respect. Unaingilia familia ya mtu ameanzisha from scratch, alafu unajitia wewe, mimi sukari ya Isiaka. Sasa hiyo sukari iko wapi? Imekuwa chumvi, eh? Imekuwa chumvi ama ndio ndimwe? Yani hey. Sukari ya Isiaka imegeuka ikakuwa chumvi plus ndimu. Anyway, sasa sukari imegeuka mke mkubwa, majeshi yako pale pale.
Yani unasema yani mjue Queen Darleen mbaya, hadi anaenda kulipa mtu akuje kusema sijui ujauzito ni wa kwake, sijui Sabra amecheat. Yani all those things, so embarrassing. Anyway, Mungu halali na Mungu hamwachi mja wake. Yani I'm so happy for Sabra. Mi nafurahi sana sababu Sabra amepata mtoto ambaye ilikuwa ni ombi lake, Mungu amemjibu. Ukiomba Mungu atakujibu maombi yako, and that is what happened, exactly what happened. So Queen Darleen atakosa kuachwa vipi wakati Isiaka akiangalia tangu ameshikana na Queen Darleen, yani anapatwa na matukio ya ajabu. Amefukuzwa kwenye nyumba, biashara imebungurutuka, Amemfilisi kabisa mwanaume wa watu, ambapo akiwa na Sabra haya mambo yote hayakuwahi happen. Pesa walizokuwa nazo kidogo zilikuwa zinaongezeka zikiongezeka, maisha yao yalikuwa yako sawa. Yani mwanamke ameingia, yani Queen Darleen amefulia tu kabisa. Sasa hii mke mkubwa ana pesa, Wameuza nyumba. Sasa na kama tulivyowaambia ni Queen Darleen alienda kumshtaki mume wake, alienda kumshtaki mume wake sababu ameanza kuonyesha mapenzi zaidi kwa mke mkubwa. Mi nashuku hata ni venye Isiaka ajui, yaani I think anaona haya akiachana na Queen Darleen atambua ameachana na yeye, sababu watu wame find out, kama sio dada, eti sababu ame find out sio dada yake Diamond. I think that's the only thing keeping him. Maanake ashampa talaka ya kwanza anyway. So I think angempa zote tatu, amwambie kwa heri ni kwa heri ni kwa heri ni. Ni venye tu anaogopa watu wamseme kwamba alikuwa yuko pale sababu ya fame. Alikuwa anataka tu karibu wa Diamond. Yeah, so na Queen Darleen yani venye nilikuwa nasema amefulia, yani ni amefulia. So kama mnakumbuka tulimchangia baba yake Queen Darleen. Kama the original is tulimchangia, nyinyi wabunge pia mlichangia. Queen Darleen kwa nini haezi msaidia baba yake? Sababu hana lolote, amefulia, yani amecharuka. Alafu yeye kwanza very respect, ana respect kabisa. Ana respect huyo mwanamke. Kwanza anamsema baba yake mbele za watu ni mlevi. Mtu gani anaenda kumsema? Hata kama babako ni mlevi kweli, utapata wapi ujasiri wa kwenda kumsema baba yako mbele za watu eti ni mlevi, ni alcoholic? Yaani alikuwa anasema ni alcoholic. Unajua kuna mlevi umelewa sababu umekunywa pombe, na kuna ile alcoholic maana yake wewe uko mgonjwa wa kunywa pombe. So Queen Darleen akasema babake ni mgonjwa wa kunywa pombe, ndio hata asichangiwe hizo pesa zenye tulikuwa tunamchangia. Yeah. So hata kama babako yuko hivyo, sio unamfichia aibu yule mwanamke yule. Yaani roho yake mbaya kama hiyo. Wacha niache tu. Anyway, so what I wanted to say ni good news. Mmemuona Malikia amezaliwa siku ya jana tarehe 7 mwezi wa 4. Sabra ameleta mtoto wake wa kike. Na anakaa mashallah, yani kanakaa karembo tayari. Ametuonyesha tu lips lakini kanakaa karembo tayari. Wacha tutaona, tutakuwa tuna compare na contrast. Chezea. Kanakaa ka cute. Sisi tutakuwa tuna compare na contrast. So sisi kama the Original East Media tunamkaribisha mtoto wetu mwenye amezaliwa Batsam. Na tunamuombea akue kwenye maadili mema, mwenye afya na akuwe mrembo kama venye tumeona hizo lips ziko. Yani she's so cute. Yani you can tell she's cute from the lips. So kila laheri kwa Sabra, amlee mtoto wake kwa amani na furaha. Na pia sisi tunashukuru that Mungu alijibu maombi yake. Manake hakuna mwanamke asiyetamani kuitwa mama. Na kama wewe uko na kuna mtu ambaye, kuna mwanamke yoyote ambaye umpendi na hapati mtoto, usiwahi mchekelea mtu ukimwambia eti haezi zaa. Manake wewe sio Mungu. Mungu ndo huwa anapeana, na wakati wa Mungu is the right time.
Kama alivyosema mwenyewe Sabra, wakati wa Mungu ndo the right time, na Mungu ana wakati wake, na kila mtu amepangiwa wakati wake na Mwenyezi Mungu. So na usimdunge Mungu kwa kidole, don't point God with your finger. So manake sote hatujajiumba wenyewe na hatujajipea uhai, anayeamua ni Mwenyezi Mungu. Na usijikute sukari, manake hiyo sukari inaweza ikageuka ndimu kama ilivyogeuka kwa sasa hivi. I don't feel sorry for Queen Darleen. Manake mwanamke ana roho mbaya sana. Me, I was even pissed off. Nilianza kumnotice she's useless wakati alitokea akasema babake ni alcoholic. Maanake hata kama babako ana mapungufu gani, unajaribu umstiri, ufiche, because aibu ya baba yako ni aibu yako. Yaani sijui yuko vipi yule dada. Anyway, wacha aendelee kujipendekeza kwa Diamond. Na sote tunajua Diamond roho yake ni mama yake na dada yake. Diamond doesn't care about anybody else na watoto wake. So, na hata mostly, hata hao watoto anaonyeshanga how much he cares wakiwa hapo. But wakati hawako hapo, number one ni mama yake na dada yake. So Queen Darleen, endelea kujipendekeza dada. Jipendekeze tu, lakini wewe tunajua tu you don't belong there. Wewe ni just jirani, neighbor ya kina Nyange. So wapenzi wa Bonge, ni hayo tu kwa sasa hivi. So na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, nitapitia. Na pia usisahau kulike, kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwa Irene.